Frankfurt Zoological Society au FZS ni taasisi ya kimataifa ya uhifadhi wa mazingira yenye makao yake makuu mjini Frankfurt, Ujerumani, na lengo kuu la taasisi hii ni kuhakikisha inachangia kwenye jitihada mbalimbali za kutunza na kuhifadhi maeneo ya asili na bayoanuai zake hapa duniani pamoja na kuboresha maisha ya jamii zinazoishi kando kando za bayoanuai hizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Taasisi ya FZS ina program za uhifadhi zaidi ya 30 katika nchi mbalimbali 18 ikiwemo Tanzania, ambapo kuna miradi minne ya uhifadhi wa mazingira na mmojawapo ukiwa ni mradi wa uhifadhi wa mfumo ikolojia wa Mahale, yani Mahale Ecosystem Management Program, ambapo unatekelezwa ndani ya mikoa ya Katavi na Kigoma katika wilaya ya Uvinza na katika wilaya ya Tanganyika. Malengo makuu ya mradi huu ni uhifadhi wa mfumo ikolojia wa Mahale pamoja na bayoanuai zake, na pili ni kuboresha maisha ya jamii zinazoishi kando kando ya misitu na ushoroba kati ya mbuga za hifadhi za Katavi na Mahale. Maeneo ya mradi wa FZS, mradi ambapo FZS inatekeleza shughuli zake ni vijiji 16 vinavyopakana na msitu wa hifadhi wa Tongwe Magharibi, lakini pia vijiji 17 vinavyopakana na ushoroba wa wanyamapori wa Liamgoloka. Shughuli mbalimbali zinazofanywa na shughuli mbalimbali za uhifadhi zinazotekelezwa na FZS wilaya ya Tanganyika. Moja, imewezesha vijiji kupanga na kutekeleza mipango ya matumizi bora ya ardhi za vijiji kwenye jumla ya vijiji 13 vilivyoko katika wilaya ya Tanganyika. Pia tumewezesha vijiji kuanzisha na kusimamia misitu yao ya vijiji kwenye jumla ya vijiji 11 vilivyoko kwenye wilaya ya Tanganyika. Pia tumeweza kuendesha mafunzo mbalimbali kwa halmashauri za vijiji, VGS na kamati za halmashauri za vijiji ili kuwajengea uwezo kwenye kusimamia rasilimali za misitu na wanyamapori. Tumewezesha VGS wapya 12 kupata mafunzo katika chuo cha wanyamapori cha Pasiansi kilichopo Mwanza. Pia tumeendesha mafunzo kwa VGS 64 kutoka vijiji 23 vya wilaya ya Tanganyika vyenye lengo la kuwajengea uwezo, kuwakumbusha majukumu yao, lakini pia kubadilishana uwezo na changamoto za kazi. Pia VGS hao wamepewa uniform pamoja na vitendea kazi mbalimbali. Kwenye upande wa kuinua kipato cha jamii, tumewezesha vijiji vilikuwa vitatu lakini sasa hivi ni 8 kuanzisha na kuendeleza vikundi vya kuweka na kukopa, yani Community Conservation Banks, ambapo kwa sasa mpaka sasa kuna vikundi 28 vyenye wanachama 743, wanaume wakiwa 266 na wanawake 477. Wanawake oye! Wakina mama safi! Safi. Vikundi hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya asilimia 70 ni wakina mama. Na vikundi hivi vinakusanya jumla ya hisa, yani mitaji yao kwa ujumla kwa takriban shilingi milioni 300 kwa mwaka. Na vikundi hivi viko katika vijiji 8 ambavyo viko kwenye ushoroba wa wanyamapori ya Mgoloka ambavyo ni Nkungwi, Sibwesa, Kamilala, Kasekese, Kaseganyama, Kaparamsenga, Songambele na Itunya. Vikundi hivi vimepewa vitendea kazi pamoja na jumla ya walimu wa kokoba 25 katika vijiji ambapo mradi uligharimia mafunzo yao. Shughuli za ufugaji nyuki kisasa wilaya ya Tanganyika. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2020 Taasisi ya FZS kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika ilianza mpango wa kuanzisha vikundi vya ufugaji nyuki kwa kufanya mafunzo katika vijiji vitatu, Sibwesa, Nkungwi na Kamilala, na jumla wana vikundi 90 walipatikana na kuwezesha kuanzisha vikundi 9, na mpaka sasa wanafanya shughuli za ufugaji nyuki katika misitu ya hifadhi ya vijiji husika. Lengo kuu la kuanzisha vikundi hivi ni kuboresha maisha ya jamii zinazoishi kando kando ya hifadhi za misitu na ushoroba, kwani kupitia ufugaji nyuki wanakikundi wanapata kipato kupitia uuzaji wa asali na nta, na vile vile kuboresha Na kuendeleza ulinzi na uhifadhi wa rasilimali za misitu. Wanavikundi walikabidhiwa mizinga 90, lakini mpaka sasa wameweza kuongeza mizinga na kufikia mizinga 136 na wanavuna asali na nta mara mbili kwa mwaka, na wastani wa mavuno yao ni kilo 285 za asali kwa mwaka na nta kilogramu 65.
Lakini pia walifundishwa uanzishwaji na utunzaji wa manzuki ya nyuki wasiodunga. Nyuki wasiodunga ndio nyuki wakubwa. Lakini baada ya hilo pia walifundishwa zana za kisasa za ufugaji nyuki ili kuhakikisha kwamba vikundi sasa vinajua vitu hivyo, kwa sababu vitu hivyo ni vya muhimu sana katika shughuli za ufugaji nyuki. Baada ya hapo, zoezi lilofuata ni kwenda kutundika mizinga msituni, na uzuri ni kwamba vijiji hivi vyote vitatu vina misitu yao ya hifadhi ya vijiji. Kwa hiyo mizinga hiyo tulipeleka kwenda kuitundika kwa kushirikiana na vikundi vyote pamoja na sisi wataalamu pamoja na mwakilishi wa FZS ambao pia ni wafadhili wa miradi hii. Kwa hiyo tuliweza kutundika mizinga. Utaweza kuona kwamba mizinga iliyopo hapa ni mizinga michache, mingi imeshaenda porini, mingi imeshatundikwa. Kwa hiyo pia tulipata pia nafasi ya kushuhudia hali halisi ya misitu hiyo. Misitu ina hali nzuri, isipokuwa ina changamoto ya uvamizi ya wafugaji pamoja na wakulima.
Zoezi hili ni zoezi nyeti sana, na kwa moja kwa moja mmeona impact tulioipata Itunya. Tayari kuna madarasa, kuna mradi wa maji. Kwa hiyo tupokee kwa mikono miwili, lakini chonde chonde kwenye huu mradi najua wapo wanasiasa watakaoingilia kati kwa niaba ya manufaa yao. Kwa hiyo sasa ni dhamana yetu sisi wanakikundi tushikamane, tuondoe tofauti zetu za kisiasa, kwa sababu naona wanakikundi waliopita mahali hapa vyama tofauti tofauti wamo. Kwa hiyo sasa ni imani yangu zoezi hili tunakwenda kulitekeleza kwa mikono miwili.
Huu mradi ni wa miaka 5. Huu mradi una jumla ya fedha za sijui ni nisema za Kimarekani au euro, sijui euro milioni 4,300,000 katika utekelezaji mradi wa miaka 5. Pamoja na hii miradi mingine, lakini pia kama halmashauri ya wilaya Tanganyika katika kupitia huu mradi tunapata gari moja ambayo ni cruiser kwa ajili ya idara ya maliasili kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Lakini pia kuna miradi mbalimbali katika vijiji hivi 17. Kwa kwanza tumeanza na vijiji 8 ambavyo vitakuwa na ujenzi wa madarasa, kutakuwa usambazaji wa miundombinu ya maji, kutakuwa na ujenzi wa nyumba za watumishi, pia kutakuwa na ujenzi wa zahanati. Hasa katika vijiji hivyo, katika kata hii ya Kapalamsenga kuna kijiji cha Itunya ambacho kwa kwanza kabisa tunaanza na ujenzi wa madarasa matatu na usambazaji wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Itunya. Lakini kwa mradi wa ufugaji nyuki ni vijiji vya Songambele, Kapalamsenga na Itunya ambavyo vimefaidika katika mradi huu ambao mizinga leo tutayakabidhi vijiji vyote hivyo vitatu. Lakini mafunzo pia yameanza toka tarehe siku ya Jumatatu iliyopita. Kwa mafunzo yameendelea na leo wanaendelea kukabidhi mizinga mingine imeshatundikwa. Mbali na hivyo, kutakuwa na shughuli mbalimbali ya mambo sambamba ambazo kwa ndani ya uhifadhi wa mazingira. Hiyo miradi niliyoisema ndio ya kwa jamii kabisa, inahusiana na jamii na inanufaika moja kwa moja. Lakini kuna miradi mingine ambayo itakuja baadaye kwa ajili ya ulinzi wa ushoroba. Mgeni rasmi, kwa hiyo hapa jamii kwa vile inanufaika na miradi hii ni pamoja na inatakiwa walinde ushoroba kwa nguvu zote ili waendelee kupata manufaa. Tuna hatua mbalimbali kama unavyoelewa mgeni rasmi kwamba katika ushoroba wetu tuko kwenye hatua katika kuweka mradi wa biashara ya hewa ukaa ili vijiji vyote ambavyo vinanufaika na ushoroba viweze kupata fedha moja kwa moja kupitia biashara ya hewa ukaa.